Nuru ya Asubuhi.
Sura ya 3 aya ya 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mungu anakusudia nini katika maneno haya? Naomba hapa tuwe makini. Mungu kwa nini aseme hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wakati ziko dini nyingine sio kuwa Uislamu? Ziko ndani ya vitabu na ziko kiuhalisia, lakini Mungu anataka aseme nini na apeleke meseji gani kwa mtume wake sallallahu alaihi wa ale, pamoja na kwa wafuasi wa mtume na kwa sisi tuliopo? Anataka apeleke meseji muhimu kwamba dini pekee inayoweza kutibu matatizo ya wanadamu, dini pekee inayoweza kuondoa matatizo ya dunia, dini pekee inayoweza kuondoa mabalaa na maafa na matatizo tuliyokuwa nayo duniani, dini ya Uislamu pekee. Leo sote dunia tumeona dunia inavyokabiliwa na tatizo la korona na balaa la korona limewaua wengi na linaendelea kuwaua. Na linaua nani? Linaua watu wenye elimu, wenye education, wenye knowledge, wenye maarifa, watu wenye sayansi na teknolojia wanaanguka. Solution ya haya yote ni nini? Solution ya haya yote ni Uislamu. Na ndiyo makusudiwa inna dina inda Allahi lislam. Tutakaporudi katika Uislamu, tukaukamata Uislamu wa mtume kama anavyotaka mtume, dunia itakuwa mahala pa amani, pazuri, penye utulivu, pasipokuwa na balaa na tatizo lolote. Walhamdulillahi rabbil alamin.